Bwana, unaambiwa Diamond Platnumz katika ile birthday ya Baba Levo alionekana akifanya kufuru kwa sababu kwanza alikaa na pisi kali ziliweza kumzunguka pale alipokuwa amekaa yeye, yani vibe likiwa linaendelea na nini. Sasa kubwa kuliko, unaambiwa kwamba yule msichana ambaye ameonekana akiwa anamshika shika kichwani hapo, kumbe bwana ndo yule mwanamke wa Jux. Sasa hii kidogo imeleta kuibua hisia, watu walikuwa wanadhani labda Jux anadate na Huda yule ambaye alikuja hapa Bongo siku za hivi karibuni, wakawa wanaonekana wana kisi kisi sana, lakini Huda aliweka bayana kabisa kwamba Jux sio mpenzi wake wala hawako katika mahusiano, isipokuwa kama watajisikia kufanya chochote kama mwanamke na mwanaume wanaweza wakafanya, lakini sio mtu wake na wala hawako kwenye mahusiano. So mtu yeyote anayemtaka Jux awe naye kwenye mahusiano, lakini nikukumbushe tu kwamba Jux ana mwanamke wake ambaye amemweka private, yani hapendi watu wamjuejue, na ndio maana pengine hata wewe mtazamaji wangu unaweza kuwa humfahamu huyu msichana, lakini Wafukunyuku na wambea wao wanamjua. Sasa mwisho wa siku katika ile birthday ya Baba Levo ambayo iliandaliwa na Diamond Platnumz, alionekana huyu mwanadada akicheza na kuchezewa nywele na Diamond Platnumz. Kitendo hiki kimetafsiriwa kama labda ni kumkomoa Jux. Unajua Jux ni mtu ambaye amekuwa akifanya mziki wake kivyake vyake. Jux ni mtu ambaye hana utimu. Sidhani kama Jux ameegemea katika timu yoyote. Si mtu wa Wasafi wala si mtu wa Konde Gang wala si mtu wa Alikiba. Yeye yuko kivyake vyake. Lakini sasa kitendo hiki kinaonekana kama si kumkomoa Jux, basi ni shughuli shida ya huyu mwanadada ambaye mwenyewe ameamua kwenda na kujipeleka kwa Diamond Platnumz na kuanza kushikwashikwa kichwani, kitu ambacho kinavunja kabisa heshima ukiwa kama mwanamke wa mtu. Haiwezekani mwanaume mwingine akaanza kukupapasa papasa kichwani. Sasa swali lingine ambalo watu wanajiuliza ni kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond, kwa sababu katika hii birthday Zuchu naye pia alikuwepo, na wakati huo hapa alikuwa amechill na kina Gigy Money pembeni ya Simba, lakini ilikuwa ni hatua chache kutokea alipo Diamond Platnumz. Ina maana haya yote ambayo alikuwa anaendelea Zuchu yeye alikuwa haoni. Sasa watu wanauliza na wanatilia mashaka juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Wengi wanadhani huenda ikawa ni kiki, kwa sababu hata sasa hivi hatuoni kama kuna maendeleo ya haya mahusiano yao. Wamekuwa kila mtu sasa yuko kivyake vyake baada ya kutimiza lengo lao la kufanya pengine ilikuwa ni kiki kwa sababu ya ile event ya Diamond Platnumz kuweza kutambulishwa kama balozi mpya wa Airtel, ambapo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu wakidhani labda Zuchu anakuja kuvalishwa pete, lakini mwisho wa siku ikaja kuwa tofauti. Sasa tangu pale baada ya ile event kuisha, hatukuona wala kusikia tena chochote kinachomhusu ama kinachohusu mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Of course katika moja kati ya videos katika hii birthday ya Baba Levo, maana ilikuwa na mambo kweli kweli, alisikika Aristote akimsifia Zuchu. Alikuwa anapiga kelele kweli kweli kama kawaida yake, mnamjua chawa wa taifa. Alikuwa anapiga kelele na kumsifia Zuchu kwamba hana kitambi, mwisho siku akasema ni usingizi wa Diamond. Sasa mimi nataka nikusikilizishe the way Aristote alikuwa akizungumza ama Aristote alikuwa akijaribu kumsifia Zuchu katika hiyo video ambayo pia inaendelea kutupa utata kwamba okay, sasa kama Zuchu na Diamond wako kwenye mahusiano, mbona tena tunaona hizi pisi nyingine zinamsogelea Chibu alafu Zuchu naye yuko hapo hapo, ina maana hii imekaaje? Yaani kiufupi ni kwamba mambo yanashindwa kueleweka kwa urahisi ama kwa haraka. So ngoja tumsikize Aristote ambaye yeye ni chawa bwana. Yeye ukiwa na hela tu basi anakuwa karibu yako. Sasa kama anakuwa karibu yako maana yake anakuwa chawa huyo. Sasa ngoja tujaribu kuitafuta ile audio.
Waue Zuchu, huna kitambi mama, una baya. Utamu wa Diamond.
Nafikiri hapo mwishoni mtakuwa mmemsikia akisema utamu wa Diamond. Na hao ndio machawa ambao wako karibu na bosi, wako karibu na Bigi wenyewe pale wanamuita raisi au Bigi, yani ukienda pale kazini wote wana code, yani wana majina yale ambayo wanamuitaga Diamond Platnumz. Wengine wanamuita raisi, wengine wanamuita Bigi, hivyo yani. So ndio mtu mkubwa pale. Sasa kwa hii kauli ambayo Aristote amezungumza inadhihirisha kwamba okay, let's say kuna kitu kinaendelea bado kati ya Diamond na Zuchu, lakini kwa nini haya mengine yanaendelea kufanyika? So tumuonee huruma Zuchu, maybe anapigwa matukio pasina yeye mwenyewe kufahamu, kwa sababu hili ni tukio la pili. La kwanza ilisemekana kwamba yule mwanamke ambaye aliachana na boyfriend wake kisa Diamond Platnumz alionekana naye tena mwezi mmoja nafikiri uliopita, yule mwanadada ambaye ni Mwanamke wa director Kenny, kameramani wa zamani wa Diamond Platnumz ambaye aliacha kazi Usafini kwa ajili ya hiyo issue, kwa ajili ya ugomvi wa Diamond na Kenny baada ya kusemekana Diamond amemchukua mke wa director Kenny. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.